Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.
Hayo huwa ni matatizo ya hasa hivi vilabu vyetu viwili vikubwa. Utakuta kwamba hata Simba iliwakuta walipokuwa wanafanya vizuri kwa miaka 4 mfululizo wakabweteka, matokeo yake wakashuka. Young Africans wamefanya vizuri na wenyewe kwa muda wa miaka 3 mfululizo. Sasa nadhani wakafika mahali wakaona kwamba sasa sisi Ndo sisi.
ndo sisi.
Kwa hiyo hayo ndio makosa makubwa wanayo, na hasa wachezaji wetu wa Kiafrika wengi wanapocheza katika timu za Kiafrika ile tunaita professional discipline hawana. Kwa hiyo ukiangalia hali ya Yanga sasa hivi performance yao hairidhishi. Unaweza kuja ukagombana na kocha bure, ukagombana na viongozi bure, lakini mimi na hakika tatizo liko kwa wachezaji, na kama sio wachezaji then basi Yanga wakae wafanye kikao, wamalize tofauti zao, waone tatizo liko wapi.
Kiufundi Alhaji Rage, ulivyoiona Yanga inacheza kwanza katika mechi dhidi ya El Hilal na mechi ya jana dhidi ya MC Alger. Mechi dhidi ya El Hilal walikuwa na umiliki wa mpira kwa kiasi kikubwa sana. Bahati mbaya makosa waliofanya liwagharimu. Kwanza hawakutumia nafasi walizopata wao, lakini wakafungwa, wakaruhusu magoli mawili. Jana tumeona Yanga inacheza tofauti kidogo, walikwenda kwa kucheza kwa kujihami baada ya Ivory Coast kumpoteza nani wale MC Alger kumpoteza midfield wao yule mahiri yule kijana mdogo alikuwa Aseki yule nafikiri wanafahamiana Pacome na ule mtoto Pacome alikuwa anamjua kama kidogo ni balaa. Alifisha kabisa Yanga. Sasa alivyoondoa kidogo Yanga wakaanza kusogea sogea juu. Hata hivyo mwisho wa siku Yanga hawakucheza kama watu walivyoizoea kipindi cha nyuma, ikiwa kwa Nabi na Gamondi, Yanga walikuwa wanacheza mpira popote, walikuwa wapaki basi.
Kweli na mimi sikufichi, jana nilipokuwa naangalia mpira dakika 20 zilipofika, mimi mwanangu ni mpenzi mkubwa wa Yanga.
Mkakuwa sana sasa hivi.
Amekuwa mkubwa na mke na watoto wala. Nikamwambia mwanangu, hebu kunywa maji na chakula kabisa. Ambaye alikuja kunitembelea. Kaambia leo utafungwa. Akaniambia kwa nini dadi? Nikamwambia Yanga wameshafanya makosa, wamepaki basi muda mrefu sana. Kwa hiyo utakuta ile timu ya AM Algiers wamedominate katika hafu ya kwanza ule mchezo waliutawala, na hasa dakika 20 za mwanzo as if kama Yanga hawapo uwanjani.
sana, Kuna penalty walitakiwa wapate wale ndani ya dakika 5 kama unakumbuka huku. Yule Duke Abuya alicheza very professional
kabisa, refari akapeta tu.
Kapeta kweli.
Ilikuwa penalty, ilikuwa penalty obvious.
Ile penalty kabisa.
Wangepata Algiers goli mapema sana. Kwa hiyo inatakiwa timu zetu wabadilishe. Na sasa hivi watu wanaanza kuiga hii system ambayo wanacheza wenzetu Ulaya. Wenzetu Ulaya ni kweli wanapenda kucheza na mpira, ball possession, pasi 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 pasi, wakitafuta nafasi, kwa sababu wale wenzetu wako mbali kuliko sisi. Sisi bwana, ukishafika katikati ya Orlando tu peleka mashambulizi mbele, lazima utapata goli. Kwa hiyo utaona Yanga jana walipobadilika, walipoanza kupeleka mashambulizi mbele, wakaanza kukosa kosa magoli. Kwa hiyo mimi nawasihi tu kwamba wasikate tamaa, hizo kupoteza game mbili sio ndio mwisho wa mashindano, la hasha. Wana nafasi. Nafikiri mechi ya tatu wanakwenda Lubumbashi.
Lubumbashi.
Ni kuhakikisha Lubumbashi wanashinda.
Kwani wewe Mazembe unaonaje?
Mazembe sio wazuri sana sasa hivi.
Lazima nikwambie ule ukweli. Bado sio wazuri sana. Yanga wazuri sana, sijui kuna tatizo gani. Lazima there is something wrong with Yanga sasa hivi. Lazima tuseme ule ukweli. Haiwezekani, ina wachezaji ambao wazoefu, wana uwezo mkubwa. Lakini lazima nikwambie
Yanga sijui kama utakubaliana na mawazo yangu. Yanga inaathiriwa na wachezaji wake kadhaa ambao ni majeruhi. Yanga wanacheza bila Khalid Aucho, ndo mtu ambaye amekuwa kama ni roho ya timu ya Yanga kwa muda mrefu sasa. Siku ambayo Aucho anakuwa hayupo kwenye fomu yake, Yanga unaona tu kabisa inakuwa imepwaya. Sawa. Na amerudi kutoka kwenye hizi break ya CAF AFCON qualifier, amerudi akiwa fiti, hajacheza mechi zote mbili hizi. Sawa eh? Lakini kabla hapo kwenye mechi za ligi zile Aucho pia alikuwa anakosekana, sijui alikuwa na adhabu, sijui nini. Ukiondoa hivyo, wakati wanajitafuta waimarike, Dickson Job aliumia mechi na Namungo. Kwa hiyo defense ikapata pigo lingine.
Sawa.
Wakati muda alikosekana Dickson Job, alikuwa ana maumivu, akawa anacheza kuna kipindi alikuwa anampanga Mwamnyeto sijui na watu ambao ni midfielders. Bahati mbaya zaidi fullbacks wote wa Yanga wana pancha. Huyu yao wanacheza akiwa hayuko fit. Hata ukimwangalia anavyocheza ana 100% ya performance. Kibabage naye pia hayuko fit, ana 100%. Sasa unakuta wana siri yao wenyewe kambini wanajua, lakini ukimwangalia mtu anavyocheza kwa kawaida yake sio ule yao walikuwa naimbo wa jeshi, sio. Hata Kibabage sio yule Kibabage ambaye alikuwa anajitoa kwa 100%. Ni binadamu hawa, hawatumii chuma. Sasa kwa maana hiyo timu haipo katika ubora wake kwa 100%. Hakuna namna nyingine inaweza kuwaokoa Yanga, labda ni dirisha. Huku mbele huku magoli hayaingii au ni matatizo yao wao wenyewe. Hizo nyakati huwa zipo. Sasa hebu twende kwa uzoefu wako baada ya kukusaidia kukupa kama vile kukufungua kinachoendelea pale Yanga. Maanake kwa muda timu ilikuwa wakati bado mabeki wapo ilikuwa inashinda goli moja moja bila, inashinda kwa shida mpaka imefikia sasa wamepata tatizo la defense zao, wanaruhusu magoli na kule magoli hayaingii.
Kuna mchezaji mmoja mzuri sana na sijui najua yuko physically fit. Nadhani ni Shomari fullback tu.
Kibwana.
Kibwana mfupi yule kijana.
Hata Kibwana kuna kesi ambayo mimi mwenyewe nashindwa kuielewa.
Maana yake that boy
Kibwana wakati wa Gamondi alikuwa hapangwi. Ameondoa Gamondi akaondoka angalau jukwani akaenda kwenye banchi. Lakini hata huko kocha mpya naye alijaribu kumtumia nafikiri kwenye mechi moja, baada ya hapo hamtumii tena. Unajua kuna vitu ambavyo hawa makocha wanaviona kwa jicho la kawaida, mimi na wewe hatuwezi kuona.
Yule mchezaji mimi nakwambia ule ukweli. Kwa namba 2 sasa hivi kwa Yanga, he's number 1, he's the best. Kwa sababu gani nasema hivi?
Of course, hata ule msimu wa kwanza wa
Ana uwezo wa kuoverlap na ana mbio na ana akili na ni mwepesi vile vile kurudi nyuma, kuretrieve.
Labda hana match fitness.
Sidhani kama ana fitness, hachezi.
Sasa kwa nini sasa? Kuna message hapa. Sefu Mbembe anasema msanii wa Tanzania, leo nimefurahi sana, kesho ni kumbukizi yangu, kesho ni kumbukizi yangu. Hongera Yanga kwa kutuwakilisha vyema, ipo siku. Umeelewa?
Nani?
Sefu Mbembe umjui yule msanii wa Kinondoni yule mfupi, anawapongeza Yanga ametuwakilisha vizuri.
Najua.
Sefu wewe ni mkorofi. Kuna Bizubei, naomba kaka yangu Rage anisaidie, kuna tatizo gani timu zetu kubwa zinakosa viwanja wakati sasa si hii unamuonea Michael Erasto Nyamagana hawezi kuongelea hayo mambo. Sisi tunaongelea mambo ya kiufundi. Eti kweli nitashinda kuwa na mambo, kwa nini Yanga hawana uwanja na Simba?
Wana uwanja isipokuwa hawataki kwa sasa hivi.
Vijana maafisa habari wa siku hizi hawa watakuja kujibu. Huyu anasema wana Yanga tukae tutafakari kwa pamoja, tujue tunapokosea wapi, tusiwatupie lawama viongozi, tukubali mvua imenyesha, tuone palipovuja. Hassan Naivinga twa moyo. Sawa. Na huyu mwingine ameandika hapa Frankasi anasema Alwatan Mahmud, mpe salamu nyingi sana Mheshimiwa Aden Ismail Rage, chuma hicho ni mtu ni mmoja wa mfano wa viongozi, muulize hana mpango tena hata wa kurudi jimboni kama soka, kaamua tu kuwa mdau, mshauri na mhamasishaji. Huyu kweli ni shabiki yako haswa huyu. Anakuambia bwana, kama hutaki kurudi kwenye mpira basi hata jimboni urudi. Yeye anataka kurudi na majukumu tu. Hataki upumzike wewe.
Salam bin Zuberi, hakika mwaka huu wananchi Champions League imetukataa, viongozi waingie sokoni dirisha dogo kupata washambuliaji wawili, maana aina ya alivyokuwa Mayele beki mmoja. Anyway, sawa, nitarudi kwenye hizi message. Huyu nimalizie message yake ya beki mmoja mwenye uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu na kiungo mkabaji. Tusikate tamaa, tujipange kwa misimu ijayo. Sawa, wakati selection ya timu ya taifa ya mechi mbili za mwisho za kufuzu AFCON inafanywa na kocha Morocco, hakumjumuisha Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Kutoka kuwa nahodha wa timu yetu ya CHAN alikuwa hayupo kabisa kwenye timu. Kuna watu walijiuliza kwa nini, lakini hawakutaka kuingilia maamuzi ya kocha. Sasa umemwona Bakari katika hizi mechi mbili, kijana wetu tunampenda, lakini unamzungumziaje? Wewe ni mchezaji pia, unamjua mchezaji. Una nini cha kumzungumzia?
Amerecover sasa hivi. Ni kweli kuna kipindi alidrop. Lakini Bakari sasa hivi yuko vizuri sana, na moja ya sifa kubwa ambayo nampendea Bakari, anajua kupiga sana, tunaita accurate passes. Halafu zile ndefu. Ananifurahisha sana zile. Zile zinakwenda utafikia na rula. Inakwenda pale pale anapotaka yeye. Kwa hiyo kama hayuko kwenye national team, mimi nadhani sasa ni wakati mwafaka wa kumrudisha tena.
Sawa. Tumejaribu kuangalia kwa Yanga, labda ni nini kina tatiza Yanga. Tumejielekeza kwenye matatizo ambayo yanaonekana, wachezaji kwa majeruhi na nini. Swala la washambuliaji kuto kufunga magoli ni ubunifu ambao wakati mwingine unaanzia kwenye midfield. Unaona Yanga watakuja watazinduka, alafu watafanya vizuri kwenye mechi zilizobakia za kundi lao ligi ya mabingwa.
Wanaweza, ni kuamua tu, kwa sababu ngoja, unajua kwenye mpira ushindi unapatikana ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Sasa nje ya uwanja mimi namaanisha nini? Sasa hivi CAF wameweka zawadi, I mean kwa maana ya pesa. Kwa hiyo kwa mfano wakiqualify Yanga sasa hivi kuingia kwenye quarter final, kaka, kuna mzigo mkubwa wanachukua. Sasa pale unatakiwa mtu kiongozi akae na wachezaji awaambie faida ya kucheza ili tuweze kuendelea kuingia quarter final, tuna dola 700,000 hapa, nyinyi wachezaji za kwenu dola 300,000. Mimi nakwambia Zuberi, utashangaa wachezaji watacheza kufa na kupona. Wanahitaji pesa wale, hawahitaji kitu kingine bwana.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.